Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Kwa leo tunaanza kuingia kwenye njia ambazo Mungu huwa anatumia kuzungumza nasi. Njia ambazo Mungu huwa anazitumia kuzungumza nasi. Kuzungumza au kusema na mwanadamu. Njia ambazo Mungu huwa anazitumia kusema na wanadamu. Njia ambazo Mungu huwa anazitumia kusema na mwanadamu. Na tunaposema mwanadamu nikimaanisha mimi na wewe hapo. Sawa? Sawa? Wanadamu wenzangu mpo? Na watu mpo? Haya. Sasa zipo njia kadhaa ambazo Mungu huwa anatumia kuwasiliana na wanadamu. Kama ambavyo mtu anaweza kutumia sauti kuweza kuwasiliana na mtu, lakini pia anaweza kutumia ishara kuweza kuwasiliana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hali kadhalika na Mungu ana njia kadha wa kadha ambazo huwa anazitumia kuongea na mtu. Na kuna namna nyingi sana ambazo ukijifunza kwa habari ya kuisikia na kuelewa sauti ya Mungu, utakuja kugundua kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameshasema na wewe, lakini kutokana na kwamba haukuwa na maarifa ya kujua vile viashiria ya Mungu anavyosema na wewe, ulipuuza na wala kuchukua hatua, ambapo ungetambua wakati huo na kuchukua hatua, usingekuwa hivyo ambavyo ulivyo, usingekuwa ambavyo ulivyo. Na tunaposema kuzungumza au kusema, ni kile kilichoko ndani ya hicho kinachosemwa. Kuna mtu amenielewa? Katika mazungumzo, kinachomata ni kile kilichobebwa kwenye kile kitu. Kuna mtu amenielewa? Sasa kwa mfano, mimi na mzee Kennedy, sawa? Mimi na mzee Kennedy. Mzee Kennedy amekuja ameazima jembe kwangu. Halafu lile jembe amerudisha mpini umekatika. Sawa? Halafu katika kulileta ametupia tu wala kunikabidhi, akaondoka. Halafu mimi baada ya kugundua Kennedy amerudisha jembe likawa limekatika mpini, ninamfuata mzee Kennedy. Bwana Kennedy, wewe umechukua jembe na umelileta, mpini umekata na wala hujaniambia. Poa tu. Hamna shida, poa tu. Poa tu, hamna shida. Poa tu Kennedy, poa tu. Poa tu. Tunaelewana? Sasa neno ni poa. Neno ni poa. Lakini wakati huo huo Kennedy ameleta jembe likiwa zima, alafu ameleta na kamkungu kandizi amekambatanisha pale. Sawa? Alafu neno litakasema, kwa mzee Kennedy, alisema poa sana. Alisema poa sana Kennedy, poa sana, poa sana. Neno ni lile lile. Neno ni lile lile, ila kilichobebwa ndani yake kinatofautiana. Kilichobebwa ndani yake kinatofautiana. Kwa hiyo neno linaweza kuwa ni moja, lakini kilichobebwa ndani ya hilo neno kikawa tofauti. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukisoma kwa habari ya Balaamu alipokatazwa kwenda kwa Balaki kuwalaani wana wa Israeli, aliomba mara ya kwanza, Mungu akamkatalia. Akaomba mara ya pili, Mungu akamkatalia. Akaomba tena, Mungu akamkubalia. Sawa? Lakini kule kumkubalia Mungu haikuwa na maana ya kumkubalia.
Shika nini? Upanga. Na ndipo hapo punda anazungumza. Lakini aliyemwambia ondoka uende ni Mungu mwenyewe. Lakini hiyo ondoka haikuwa ya ile ondoka ambayo unaifahamu. Na ndio maana kufika huko mbele akamzuia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tujifunze vizuri kilichobebwa ndani ya ile sauti, kilichobebwa ndani ya ule ujumbe, kilichobebwa ndani ya kile kitu. Sasa njia ambazo Mungu anazungumza nasi zipo nyingi ambazo unazozijua, moja nitajie tofauti na hapa mbele, tofauti na kule nyuma. Haya, ya kwanza, jamani, kuna watu waliokoka humu ndani eh? Wapi mmesikia? Nasikia sauti tu wapi? Hebu soma kwa sauti. Ah, kumbe umekaa kwa nyumba, sawa. Asante kwa ndoto, njia nyingine? Sawa sawa, nyingine? Mzee wa kimataifa sawa.
Kupitia watumishi wa Mungu.
Kupitia watumishi wa Mungu. Sawa, nyingine? Na zingine ambazo unazijua. Sawa? Najua unazijua kile hujataka kusema. Si ndio? Mimi najua unajua. Lakini hujataka kusema. Sasa ili kusudi tuwe pamoja, lakini unachojua na wengine wakijue, twende pamoja. Njia mojawapo ni kwa njia ya neno. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya neno. Na kwa njia ya neno ndio tutakayozungumzia hasa kwenye siku hii ya leo. Ninaomba utege sikio, tega macho, tega na pua. Unajua pua yenyewe inasikia eh? Pua inasikia. Wewe pika pilau hapo alafu wale kama watoto wanacheza mbali siku hiyo. Hata kama ndio kucheza jirani siku hiyo hapo hapo tuna jirani atawaleta hapo hapo tu. Nini masikio, pua zimesikia kuna kitu kizuri. Kwa hiyo na wewe kwenye habari hii ya neno, tega masikio, tega macho, tega na pua, tega na kila kitu sawa, ili kusudi uweze kusikia kile ambacho Roho Mungu anataka azungumze nasi mchana huu. Sasa na tunaposema kwa habari ya neno, tunaposema kwa habari ya nini? Ya neno. Ukisikia neno, kuna kitu fulani kwenye ufahamu wako kinaingia kwamba neno ni kitu fulani. Neno ni kitu fulani. Lakini ninaomba unifuate vizuri. Unaposikia kitu neno kwenye Biblia inakuwa na maana moja kati ya vitu hivi. Kati ya vitu hivi. Na kuna wengine hata kusema tu vitatu hawana imani kwamba hivyo ni vitatu kweli au wanaonyesha kwa mtego. Kati ya hivyo vitatu, unaposikia neno, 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 neno kwenye Biblia linawakilisha vitu vitatu au namna tatu. Haya, namna ya kwanza, unaposikia neno, Yohana 1:1. Yohana 1:1 inasemaje? Aha. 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 Haya, 14, Yohana 1:14 inasemaje? Ehe. Mzee kiongozi, paza sauti, ehe. Sauti yako mimi naijua, sio hiyo. Hebu sema ehe. Haleluya. Mambo mazuri eh? Darasa zuri eh? Haya. Hebu mtu mmoja tusomee hapo mama, kama maiki iko karibu tusomee. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Na Yohana. Yohana 1:1.
Tasoma.
Ndio.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye Chochote kilichofanyika.
Okay. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamesoma Kiswahili shule ya msingi au shule ya msingi? Hapa kuna Kiswahili. Popote kwenye lugha ya Kiswahili, kama tunaenda kwenye Biblia, kwenye lugha ya Kiswahili, na mama mwalimu wangu wa Kiswahili ata prove kwenye hili. Kwenye uandishi, kwenye lugha ya Kiswahili, unapoandika jina la mtu unaanza na herufi gani? Unaanza na herufi kubwa. Wangapi wana Biblia hapo walipo, ile kwenye simu au ya sawa? Hapo uliposoma hiyo neno limeandikwa kwa herufi gani? Herufi kubwa. Maana yake anachozungumzwa au kinachozungumzwa hapo, maana yake ni nafsi, ni mtu. Tuko pamoja? Ni mtu. Twende 14, hiyo Yohana 1:14.
Nasoma Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Sawa. Kwa hiyo hapa tunazidi kuthibitisha kwamba hili neno linalozungumzwa hapa ni mtu. Ni mtu. Na huyo mtu ni nani? Ni Musa, si ndio? Ni Musa, si ndio? Eh? Ni Yesu Kristo, sawa? Haya. Kwa hiyo maana ya kwanza unaposikia neno neno au kitu neno kwenye Biblia, maana ya kwanza ni Yesu. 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 Hiyo ni maana ya kwanza ya neno. Lakini maana ya pili ni neno lililoandikwa humu kwa maana ya Biblia. Kwa maana ya nini? Kwa maana ya Biblia. Nitatumia neno Biblia kwa sababu ni lugha ambayo utanielewa kiwepesi. Neno kwa maana nyingine ni maandiko yaliyoko kwenye Biblia. Lakini hapa nikutahadharishe kidogo. Sio kila neno lililoko kwenye Biblia ni neno la Mungu. Wewe umeelewa? Sio kila neno lililoko kwenye Biblia lililoandikwa humu ni neno la Mungu. Kuna maneno ya shetani humu na ameyasema kwa kinywa chake mwenyewe na yameandikwa humu humu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu mwingine hiyo ni habari nyingi kabisa, lakini na ndio huo uhalisia wenyewe. Sasa wakati shetani anaongea na Yesu baada ya kumpandisha na akaanza kumwonyesha zile milki zote, unakumbuka eh? Hayo maneno aliyokuwa akimwambia shetani akimwambia Yesu, si yameandikwa huko? Kwa hiyo wewe ukikurupuka moja kwa moja na kufika kuyasoma unafikiri ni maneno ya Mungu. Ni maneno ya shetani. Lakini maneno ya shetani amekoti. Nikisema kukoti, amenukuu. Amenukuu na yeye humu humu. Maneno ya shetani amenukuu humu humu. Lakini kuna namna ameyatwist. Ameyatwist. Wewe ukichukua kioo, sawa? Ukichukua kioo ukijiangalia, tunajiona wewe. Lakini kile kioo kinakudanganya. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa kama nataka nikuthibitishe kwamba kioo kinakudanganya, kushoto kwako kuna kwa kulia. Uongo kweli? Uongo kweli? Kushoto kuna kwa kulia, kulia kuna kwa kushoto. Lakini ukijiangalia hivi, I say, watu wa leo umekolea. Leo mpaka kina fulani wakanione. Lipstick leo imekaa vizuri. Poda nimepaka imetulia. Lakini poda ya kushoto imepelekwa kulia, poda ya kulia imepelekwa kushoto. Na ndipo shetani Tumia hiki kilichoko humu na ndicho hicho kitakachokuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa neno kwa maana nyingine ni Biblia. Biblia au maneno yaliyoko kwenye Biblia. Tunatakiwa tujue vizuri jinsi ya kuyatafasiri hayo maandiko. Wanaotumia mafuta, maji na vitu vingine, vikorokoro vyote wanasoma kutoka wapi? Humu. Kwa hiyo hiki pia ni kitu cha kujifunza sana, ili kusudi tuweze kujua jinsi ya kuweza kutafsiri kilichopo. Tofauti na hapo, hiki kitatumika kuweza kutuua. Na ndipo hapo somo la Jumatano saa 9 mpaka saa 10 linakuhusu. Kama hutaki kulishwa matango pori yaliyoko humu humu saa 9 Jumatano mpaka saa 10, njoo tuelekezane. Sawa? Sawa? Haya. Kwa hiyo namna ya pili au maana ya pili ya neno ni maandiko yaliyoko kwenye nini? Yaliyoko kwenye Biblia. Hiyo ni maana ya pili ya neno. Haya. Lakini maana ya tatu ya neno au ya kitu neno ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Ujumbe kutoka kwa Mungu. Maana ya tatu ya kitu neno au neno kwenye Biblia au neno kwa ujumla. Ukisikia neno, aidha inamaanisha Yesu, aidha inamaanisha maandiko yaliyopo kwenye Biblia, au ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Sasa baada ya kujua hilo, tukija kukombaini hii ya pili na ya tatu, ya pili na ya tatu, maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia na ujumbe kutoka kwa Mungu, chanzo chake ni hiki. Chanzo chake ni kimoja. Haya maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia na ujumbe kutoka kwa Mungu, vyote vinatoka kwa nani? Vinatoka kwa Mungu. Aliyeandika au walioandika hii Biblia walipata maelekezo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Na ndio maana ni kitabu ambacho tunakitumia wakati wote kuweza kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo nani? Yahusuyo Mungu. Sasa kama ndivyo, kwa leo ndio maana tutazungumza habari ya Yesu. Hiyo inaitegemea. Kwa kwanza tujifunza kwa habari ya jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu kwa njia mojawapo anayotumia kwa njia ya neno. Lakini neno ni lile ambalo linaandikwa humu na lile ambalo linatoka kwake. Kwa namna gani? Tupatane vizuri. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa Biblia. Kuna kitu kinaitwa Biblia. Tukisema Biblia ni nini? Tofauti na hapa mbele, tofauti na kule nyuma. Nini maana ya Biblia? Nini maana ya Biblia? Walio na Biblia wanyoshe mikono juu. Ehe. Sasa nyinyi mlionyosha mikono. Tofauti na hapa nyuma, tofauti na kule nyuma, tofauti na hapa mbele. Nini maana ya Biblia? Sawa. Wewe uko kwenye kazi. Ngoja kwanza. Nini maana ya Biblia? Mama David, karibu.
Maana ya Ni neno.
Biblia ni nini? Ni neno. Mama David anasema Biblia ni neno. Haya, mwingine anasemaje? Mama David, Mama Viki.
Kitabu kilichobeba maandiko matakatifu ya Mungu.
Kitabu kilichobeba maandiko Haya, hizo maana ni sahihi kabisa. Ni umesema maandiko matakatifu, sio? Umesema ni hivyo hivyo. Maana yao walioisema ni sahihi, lakini maana ninataka nikwambie, japo hizo walizosema ni sahihi. Hebu mchungaji nisaidie, naona kama maiki hazijakaa vizuri, hebu nisaidie hapo. Haya, Biblia, neno Biblia, sawa? Neno Biblia sio kila kitu unachokitumia ukijue maana yake sana, lakini kitu ambacho kinachohusu hatima ya maisha yako na uelekeo ni muhimu kukijua vizuri. Tunaelewa? Tunaelewa? Mimi sina lazima sana kujua hii saa niliyovaa ilitengenezwa kiwanda gani na Mhindi na Mchina na Mjapani. Hata nataka kama nataka kufanya utafiti. Mimi ninachotaka ni kusoma saa ngapi mambo yanaenda. Lakini kwa ishu kama hii ya Biblia ni muhimu ukajua vizuri. Ni muhimu ukajua vizuri. Vitabu viko vingi sana, si ndio? Lakini kwa nini hatutumii Qur'ani? Qur'ani sisi ipo. Na kuna vitabu vingi ambavyo vinauzwa tena bei chini. Na kwenye Biblia zipo za namna tofauti. Hii ina vitabu vingapi? Wewe mwenye Biblia si unayo, ina vitabu vingapi? Haya, lakini kuna Biblia zenye vitabu 70 na ngapi? Na zenyewe zipo. Sawa? Na Beyonce naye ana Biblia yake. Sasa usipojua kutofautisha Biblia zile za vitabu 72, ukashindwa kutofautisha Biblia ya Beyonce, ukashindwa kutofautisha vitu vingine vinavyoitwa Biblia, ipo siku mtu atakuja na kitabu kama hiki, tena kimeandikwa Biblia, lakini kilichopo ndani yake atakulisha matango pori, na wewe utakula na utabembewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu tukaijua Biblia vizuri. Sasa tunaposema neno Biblia, Biblia ni neno ambalo limetoka kwenye lugha ya Kigiriki. Limetoka kwenye lugha ya nini? Likiwa na maana ya vitabu au muunganiko wa vitabu. Sawa? Sawa eh? Sasa imagine unaona hivi? Tuchukue hivi ni vitabu. Sawa? Hivi ni nini? Hivi ni vitabu. Kila kitabu kinajitegemea. Tukiviunganisha kwa pamoja, hii inaitwa Biblia. Na mwingine anasema, mchungaji, natupeleka wapi? Ukichukua vitabu ukaviweka pamoja namna hii, inaitwa Biblia. Sasa hii Biblia hasa tunaitumia hii yenye vitabu 66. Ni muunganiko wa vitabu mbalimbali vimeandikwa na watu tofauti tofauti. Maandiko yameandikwa kwenye namna tofauti tofauti, kwenye magome ya miti, kwenye nini, kwenye miamba, kwenye makaratasi, kwenye nini, na baadaye vikakusanywa vikawekwa katika mtiririko fulani wa pamoja, ndio tukapata kitu kinaitwa nini? Biblia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wacha nikupatie tu kidogo ambapo na wewe utaenda kuwaelimishia wenzako huko. Andika haya mambo ambayo yanahusu Biblia. Biblia imeandikwa na waandishi wapatao 40. Sawa? Biblia imeandikwa na waandishi wapatao 40. Na hii Biblia imeandikwa kwa kipindi cha miaka takribani 1500. Biblia imeandikwa kwa kipindi cha takribani miaka Na 500. Maana yake ni katika nyakati tofauti tofauti. Na ndio maana ukiangalia katika namna ya uandishi kutoka kitabu fulani kwenda kitabu fulani vinatofautiana. Ukisoma kwa habari kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Agano la Kale, namna ya uandishi tofauti na vitu vilivyo kwenye Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu vimeandikwa katika nyakati tofauti tofauti, kwa lugha tofauti tofauti, na vitu vingine tofauti, mazingira tofauti, kutoka kwenye jamii tofauti, desturi tofauti. Na ndipo hapo kunapokuja kuibuka mafundisho ambayo yanakuwa na ukinzani. Tunaelewa? Eti jamani, mwanamke kuhubiri ni sahihi kweli? Lakini humu kwenye Biblia kuna mahali pamesema sio sahihi, si ndio? Sasa ni kwa nini wanawake hapa JCC ni sahihi kuhubiri, lakini kwenye Biblia imeandikwa sio sahihi? Ili kusudi uweze kujua hilo, lazima upate maelekezo. Hayo maandiko yanamaanisha nini, yamekaaje, na ni kwa nini tunafanya hivi? Lakini hayo uweze ukayaelewa kupitia mahubiri ya Jumapili hapa. Uweze ukayapata. Utayapata kidogo Jumapili kwa Sunday school kama hivi, lakini kiundani zaidi Jumatano saa 9 hapa. Kwa sababu Jumapili yenyewe unasubiria ile Sunday school imeisha, wewe ndio unakuja, lakini kwa bahati mbaya tu unaikuta bado inaendelea. Kwa hiyo huwezi ukaelewa haya mambo. Na ndipo kesho na kesho kutwa tukikuta unakimbizana na mafuta na vitu vingine huko, hatutakushangaa kwa sababu ya hapa hujakwepa, ya huko yamekunasa, alafu mambo yanakuwa namna hiyo. Sasa kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale. Agano la Kale ina vitabu vingapi? Agano la Kale ina vitabu vingapi? Na Agano Jipya ina vitabu vingapi? Agano la Kale ina vitabu vingapi? Haya. Hao ndio watu wanamiliki Biblia. Na huu mwaka wa pili, wa tatu, wa nne wapo kanisani. Na wanajua kusoma na kuandika. Lakini idadi ya vitabu haya, yaliyomo sasa wanayajua. Hapo kutana futa la Mwamposa kule. Futa la Mwamposa lina tiki. Futa la Mwamposa mara moja tu. Ukiweka nyanya zako zote zinaisha. Kwa nini usikimbilie? Haleluya. Sawa. Agano la Kale lina vitabu vingapi? Afadhali na huyo anayesema, hata kama anakosea lakini amejaribu, si ndio? Kuliko wewe ambaye umetulia tena hujui huko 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 kule. Sasa haya, mwingine Agano la Kale lina vitabu vingapi? Soma hata kwenye Biblia yako, hesabu hata hapo kwenye Biblia haraka haraka sasa. Haya, Agano Jipya lina vitabu vingapi? Agano Jipya. Haya, tulikuwa tunaendelea hesabu alafu utaniambia. Sawa. Haya. Kuna aliyemaliza kuhesabu? Haleluya. 27. 27 Agano lipi la kale la zamani? Sio la kale wala sio la zamani, si ndio ni jipya. Haya, fanya hesabu 66 kutoa 27 unapata ngapi? Jamani. 66 kutoa 27. 39, sawa. Agano la Kale lina vitabu vingapi? 39. Haya, ndiko ilo kalishie wenzio huko sasa. Sawa? Agano la Kale lina vitabu 39. Agano Jipya lina vitabu 27. Ukiunganisha unapata vitabu 66. Lakini kuna Biblia zingine vina vitabu 72.
Kuna kina Makabayo humo wa kwanza, Makabayo wa pili na vitu vingine utakikuta huko. Kwa hiyo ukienda station kununua Biblia uwe makini pia. Sawa? Hii Biblia nimenunua juzi tu hapa na nimekuta na ile ya vitabu 72. Kwa hiyo kama sio kwa ufahamu, nikibeba tena ile ya 72 kubwa nzuri. Bwana, na bei ni ile. Sasa lazima uwe na ufahamu. Haya. Sasa tunaposema Biblia kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu, lakini hivyo vitabu tunavyovikusudia ni vitabu ambavyo vimeandikwa na watu kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuna vitabu vingi, si ndio? Vitabu vya malezi ya watoto, vitabu vya masuala ya ndoa, vitabu vya ufugaji, vitabu vya biashara, vitabu vya vitu vingine. Lakini Biblia tunayokusudia sisi ni muunganiko wa vitabu ambavyo waandishi wameandika kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya. Sasa hebu tusome maandiko kuthibitisha ya kwamba hiki tunachokisoma humu na kukipata kama dira yetu ni kweli kimetoka kwa Mungu au ni mawazo ya mtu fulani alikaa siku moja naye akaamua kujiandikia halafu atuletee. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21.
Nasoma. Biblia inasema, Petro wa pili 1:21.
Ndio.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hao manabii na hasa wale ambao tunawasoma kwenye Biblia humo, hayo maandiko, hivyo vitu vilivyoandikwa humo ndani waliyapata kutoka kwa Mungu kwa maelekezo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mungu anapotaka kusema na sisi, wakati mwingine pia anatumia maandiko yaliyoko humu, kwa sababu ni maneno yake ambayo ameyasema kwa kinywa chake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1:9. Yeremia 1:9.
Yeremia 1:9. Biblia inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mungu anasema ametia maneno yake kwenye kinywa cha nani? Kinywa cha nabii Yeremia. Kwa hiyo unaposoma habari za nabii Yeremia, unasoma habari za Mungu mwenyewe. Unasoma habari za nani? Za Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukijua kwamba hizi ni habari za Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema, hautazichukulia kiwepesi. Hautazichukulia kama vitabu vingine ambavyo unasoma vya story na hadithi na vitu vingine kama hivyo. Haya. Sasa mimi nikuulize kidogo. Ni kwa nini especially wamama, ukiwa na sintofahamu kidogo na familia nyingine, pengine ni baba mkubwa, shangazi, nani, mtoto wa kule akisema jambo ambalo likakukarihisha, kukarahisha, kwa Kiswahili nisamehe, kukukarihisha, kukarahisha, utamwambia wewe umetumwa na mamako, umetumwa na babako. Sio mnawaambia hivyo? Sio mnawaambia hivyo? Sasa kama unaamini hayo maneno anayokuambia ametumwa na mama yake na baba yake, sasa mbona unashindwa kuyaamini maneno ambayo Yeremia ameyanena kupitia kinywa chake na Mungu amesema na akatuwekea humu? Lakini ya yule ya mtumwa na mama yake unaamini kwamba huyu ametumwa, huyu ametumwa.
Haya. Twende Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 2. Waraka wa pili wa Samueli sura ya 23 mstari wa 2.
Nasoma Samueli wa pili 23:2.
Mstari
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu.
Rudia tena.
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu.
Neno la Bwana, Roho wa Bwana alisema, na lile neno alilosema likawa ulimini mwake. Sasa ndipo hapa wahubiri kabla ya kuhubiri au kufundisha wanatakiwa wakae vizuri na Mungu, ili kusudi Roho wa Mungu anayesema ndani yao hayo maneno yatoke kwenye ulimi wao. Unaelewa vizuri? Ili kusudi Roho wa Bwana aliyeko ndani yao aseme kwenye ndimi zao. Wahubiri wasiseme maneno matupu, wasiseme maneno. Sasa na kama wewe ambaye unatamani kula chakula kizuri, jamani, waombee. Sawa? Kwenye nini? Waombee. Njoo saa 2 hapa asubuhi, omba kwa ajili ya ibada, omba kwa ajili ya wahubiri. Njoo Ijumaa kwenye mkesha, omba kwa ajili ya ibada, omba kwa ajili ya wahubiri. Jumatatu ukiwa nyumbani kwenye chama zako, omba kwa ajili ya ibada, omba kwa ajili ya wahubiri. Ili kusudi kila watakachokulisha yasiwe matango pori. Itakuwa ni kwa msaada wako pia, na wao ni wanadamu kama wewe. Wakati mwingine anaweza kuwa anapita kwenye mazingira magumu mazito ambayo amejikaza tu kike au kiume, kwa kuwa tayari ana wajibu wa kuweza kuhubiri, lakini kwa maombi yako utambeba, na atakachokuja ukihubiri sio ule uchungu ulioko ndani yake au mambo anayopitia, isipokuwa neno la Mungu likae kwenye ulimi wake kwa ajili yako. Haleluya! Wangapi wako tayari kwanza kuombea wahubiri sasa? Barikiwe sana. Hata ambao hujanyosha, nina imani utatuombea, sawa? Iwe hivyo. Sasa hebu tuangalie maandiko mengine kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 17. Waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo. Nyingine nikisema hivyo ndo nachanganya kabisa. Anasema Timotheo, tena anasema Paulo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 17.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 15 mpaka 17. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Rudia kwanza mstari wa 16, 16 na 17.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Andiko Tulia kwanza. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo sio kila andiko lina pumzi ya Mungu. Tunaelewana?
Amen.
Sio kila andiko lina pumzi ya Mungu.
Amina.
Hapa kinachozungumziwa ni andiko lenye pumzi ya Mungu. Hiyo ndio nafaa kwa nini? Haya, endelea mama.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Kuwaonya watu makosa yao. Lakini sasa watu wanapenda kuhubiriwa tu, pakia gari, umependeza, yaani unaweza, Bwana ni mwema, imani imerudi. Lakini kuambiwa acha uongo, acha uzinzi, acha kuchelewa ibadani, acha hiki na hiki. Napenda yale mazuri Mazuri mazuri. Eti ila yale ya kuweza kuwafanya mkaweza kusimama vizuri, hayo hayo sio, huyu amezidi sana, yaani, lakini yote yana nini? Yana pumzi ya Mungu na yanafaa kwa ajili ya mafundisho. Na mafundisho sio tu yale ambayo unayapenda wewe. Mafundisho ni kwa ajili ya kujenga na kutengeneza kukaa kwenye mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuyapokee yote. Endelea mama.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Ni mtu wa Mungu, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Kwa hiyo kusudi mtu wa Mungu uwe kamili, kuna kuadabishwa. Kuna kufanya nini? Kuadabishwa. Kama ambavyo mtoto wako unataka akae vizuri, kuna kumkaripia, si ndio? Kuna kumchapa kwa fimbo, si ndio? Lakini kanisani japo hatuchapi fimbo, kwenye kukaripia tunafanya nini? Tunakaripia. Japo wengi hawapendi kukaripiwa, lakini nitasema nini? Mimi nikipewa ujumbe wa kukaripia, nitakaripia. Nikipewa ujumbe wa kupetipeti, nitapetipeti. Sawa? Ehe. Kwa hiyo lakini katika yote ni maneno au maandiko ambayo yanahitaji kuweza kutujenga na kutuweka kwenye msingi ambao ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nafikiri mpaka hapo tumejiridhisha kwamba maandiko tunayotumia kwenye Biblia sio tungo za watu, sio hadithi za sungura na fisi. Ni maelekezo, maneno kutoka kwa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo tunapokuja kuyasema mahali hapa, tuyapokee kwa uzito na kuyafanyia kazi na kuyatendea kazi. Haya. Sasa wacha tuangalie jinsi Mungu anavyosema kupitia Biblia. Kwa hiyo tunajaribu kujiridhisha ya kwamba kweli hii Biblia tunayoitumia ni kitu ambacho ni sahihi kukitumia. Sasa hiki kitu ambacho tumekisema ni Biblia, ni maandiko au maneno ya Mungu kupitia kwenye vinywa vya watumishi wake, na hatimaye kikatufikia sisi kwa jinsi ambavyo kilivyo. Na kama unataka, unajua mara nyingi kitu kikiwa bwelele bwelele tunakichukulia bwelele bwelele. Sawa? Kitu kikiwa bwelele bwelele tunakichukulia bwelele bwelele. Unaiona hii Biblia hii? Hii sawa? Hii unaiona hii? Hapa unaichukulia bwelele bwelele. Sasa ichukue hii, sawa? Nenda nayo nchi jirani ya Kenya inaitwa Somalia. Nenda nayo tu umekishikilia hivi. Sawa? Sawa? Halafu sasa uone kwamba hii kitu cha kushikilia sio kama unavyokichukulia bwele bwele. Kitakachokukuta. Sawa? Au nenda Saudi Arabia. Na hii ambayo unakichukulia bwele bwele. Tembea nayo tu mtaani. Wala useme chochote, tembea nayo tu umeshikilia hivi. Uone kitakachokukuta. Hata hapa tu. Sawa. Ndio ni mtihani. Maana sasa ndio unajua kwamba kilichoko humu. Lakini sasa watu wengine wana matatizo wenyewe. Wanafanya hii kama ilizi. Hata wanataka kwenda usiku wanaweka mchangoni. Hata akija mchawi aogope Biblia. Sasa hapa tena siko. Sawa? Usifanye hii kuwa ilizi, sawa? Na kama unataka ujue hii Biblia unaichukulia poa, chukua Biblia, chukua kitabu wanachokitumia wenzetu Waislamu. Inaitwa nini? Qur'an. Ukichana tu pale hapa tu huko.
Pale sentani, ukichana pale sentani, uone kitakachokukuta. Uone kitakacho. Kuna sekeseke linaendelea huko duniani kwa sababu ya vitabu hivi hivi tu, hivi hivi. Sawa? Haya, sasa wacha turudi hapa. Nataka tumeshazungumza kwa habari ya Mungu, namna mojawapo anasema ni kwa kutumia nini? Neno. Na tumesoma neno, kuna namna hizo tatu, lakini nataka tuzungumze kwa habari ya neno ambalo lipo wapi? Kwenye Biblia. Mungu anasema vipi na dada Sara akiwa kule kwenye machunga na mbuzi zake kupitia hiki kitu ambacho kipo huko. Sasa namna ya kwanza ambayo Mungu anasema na mtu kupitia Biblia. Kuna namna nyingi za kutokea kwenye Biblia, lakini nitakwambia viashiria kadhaa ambavyo vitakuainishia ya kwamba ni Mungu anasema na mimi kupitia Biblia. Kupitia Biblia. Kupitia Biblia. Haya. Sasa mimi nitakupatia viashiria, sawa? Nitakupatia nini? Viashiria. Kiashiria cha kwanza ni kuwa na mguso wa ndani sana. Kuwa na mguso wa ndani sana. Yaani unaweza kama unasoma Biblia kama gazeti. Kuna kusoma Biblia kama gazeti, unasoma hapo kaimaliza Biblia yote. Lakini kipi kimeingia kwako? Nothing. Lakini unaposema Mungu anapotaka kuzungumza au kusema na wewe kupitia Biblia, kuna jambo au mstari au mahali fulani katika kusoma kwako kunakuwa na mguso wa ndani sana. Yaani hilo jambo linakuwa na msisimko ndani yake katika kuisoma kwako. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hicho ni kiashiria kimojawapo ambacho Mungu anasema na wewe kupitia maandiko unayosoma wakati huo. Sasa bahati mbaya Biblia yenyewe kuna mpango kabisa wa kumiliki, hata ya kuazimisha yenyewe hutaki kabisa hata kuazima. Alafu nataka Mungu aseme na wewe kupitia maandiko. Hiyo haipo. Sawa? Haya. Kiashiria cha pili. Kiashiria cha pili. Unaposoma mahali fulani na ukashindwa kupaelewa, ndani yako unapata msukumo wa kutafuta maana. Sawa? Unaposoma mahali fulani kwenye Biblia na unashindwa kupaelewa, ndani yako unapata msukumo wa kutafuta maana au kutafuta kupaelewa. Utawatafuta watumishi, utawatafuta watu, utatafuta huku na huku, lakini ndani yako kunakuwa na kiherehere fulani kinachokuacha, yaani hautakaa na amani kwa ajili ya kutafuta maana ya kile kitu. Ni kwa nini? Ni kitu ambacho Mungu anataka aseme na wewe kupitia mahali hapo kwenye mstari au kwenye kitabu, lakini kuna namna hujaielewa. Kwa hiyo anakuwekea pressure ndani kuweza kutafuta maana ya hicho kitu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Wangapi wamewahi kukutwa na hali kama hiyo? Tunaona? Lakini sasa unaweza ukapata msukumo wa kutafuta maana na usitafute. Ikaukeleketa tu, ikaukeleketa tu, haya kachunga chupa kuachana nayo. Kumbe wewe ulikuwa unaomba na kufunga kwa ajili ya kitu fulani na Mungu amekujibu kupitia mahali hapo, na wewe umesoma, imekukereketa na umechukulia Kawaida, au na kina fulani haikuhusu. Maana yake lile jibu lako hautalipata. Labda Mungu kwa neema yake akuletee tena katika namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusichukulie kawaida. Unapoona ishara kama hizo, maana yake ni Mungu anasema na wewe kupitia mahali hapo. Ishara ya tatu. Ishara ya tatu ni kujikuta ukisoma mahali ambapo panahusu jambo ulilokuwa ukilitafutia ufumbuzi kwa muda. Aidha ulikuwa umeingia kwenye maombi ya kufunga au umekuwa ukimsihi Mungu mara kwa mara juu ya jambo fulani sana kwa muda mrefu, na ghafla siku moja unasoma na unaona kabisa yani kile nilichokuwa nakitafuta, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba dada, ndivyo nimechelewa wapi? Hivi kumbe siku zote hizi ninahangaika kuomba na kuomba dada. Kumbe jambo hili limekaa hivi. Haleluya. Haleluya. Na inaweza ikatokea umefungua tu Biblia, yaani kwamba sasa kwa hivi sasa hebu acha nisome Biblia. Nisome kitabu gani? Wacha nifungue Yohana. Nianze popote tu. Unafungua, unakutana na habari, yaani pale unapofungua moja kwa moja ni habari ambayo umekuwa ukisotea kwa muda mrefu sana, na Mungu anakuwa kukujibu kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo ni ishara ya ngapi? Ishara tatu. Ishara ya nne ni kupata msukumo ndani wa kusoma mahali fulani. Yaani hujapewa homework na mchungaji Frank ambazo hata uzifanyi. Mara nyingi zinatoka homework hapa. Sijawahi kupata feedback hata moja. Hujapewa homework ya kwenda kusoma mahali popote, lakini ndani yako kuna furukuta. Yaani kuna furukuta, kuna furukuta kusoma habari fulani kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukienda ukasoma hapo, kuna kitu ambacho, kuna ujumbe ambao unakuhusu. Kuna ujumbe ambao unakuhusu. Kuna ujumbe ambao unakuhusu. Na katika kusoma kwako unaweza usipate maana au ya ujumbe ulioko hapo moja kwa moja, lakini hebu endelea kusoma na kuomba, kusoma na kuomba, kusoma na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hiyo inakuwa inaambatana na msukumo ndani. Yaani utazuga unavyozuga, lakini ule msukumo wa kusoma hapo hautakuacha. Hautafanya nini? Hautakuacha. Kwa habari ya kitabu, kwa habari ya somo la, kwa habari ya safina, wangapi wameshaisikia habari ya safina kwenye Biblia? Ilikuwa kuhusu nani na nani au nani na familia yake? Nuhu na ipo kwenye kitabu gani? Hicho hicho. Hicho. Sawa? Kwa hiyo Mungu atakupeleka mahali ambapo ukisoma usipaelewe, soma tena, soma tena na kuomba na kuomba na kuomba. Alafu Mungu atakupatia kitu kutokana na mahali hapo ambapo unapopasoma. Hiyo ni ishara ya ngapi? Ya nne. Wangapi wameshakutwa na hiyo hali? Nanyosha tu, hamna anayekuchapa jamani, wala sitakuuliza kama ilikuwaje, sawa? Kwa hiyo sasa yamkini mlifuatilia au kuifuatilia, lakini leo ninaomba ikitokea tena, hebu ichukulie kwa uzito zaidi.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo ni ile ambayo unasoma moja kwa moja kwenye Biblia. Lakini na hata kama hujui kusoma, Mungu atajifunua na kukuelekeza kwa namna tofauti ambazo kwa hakika utajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wacha tumalizie na kipengele cha neno la Mungu kutoka kwa mhubiri. Sasa hii ilikuwa ni ya moja kwa moja wewe mwenyewe kusoma, lakini hii namna nyingine ya neno ni ya kutoka wapi? Kwa mhubiri. Kutoka kwa mhubiri. Na ndio maana nasema kwamba wahubiri jamani, tuwaombee ili kusudi Mungu pia aseme na sisi kupitia wao. Haleluya. Na mhubiri utakayepangwa popote pale, jamani, jiandae. Na katika kujiandaa sio tu kuandaa notes. Kuna kauli moja, huyu mzee huyu mimi nampendaga huyu. Mzee Kennedy nakupenda sana ujue. Jamani, napendaga sana hivi jamani. Yaani kuna vitu fulani Kennedy alisema. Na mimi huwa sivichukulii kawaida. Sawa? Kuna kauli moja Kennedy, hata sikumbuki kama anakumbuka kama anasema. Alisema kwamba tena alikuwa anatangaza, alikuwa anapanga, alikuwa anasoma kwa habari ya wahubiri wa ibada fulani. Sikumbuki kwa ni Jumatano ni Jumatano. Lakini pointi ninayotenda nao mpaka leo ya kwamba na siwezi kusema kama anavyosema kwa msisitizo, unajua Kennedy alikuwa anasema hapo jambo serious, unajua. Akazungumza pointi ya kwamba mhubiri unapopangwa kuhubiri, kafunge na kuomba, ili kusudi unapokuja kutuhubiria hapa, leo ni maneno ya kutoka kwa Mungu kweli. Sawa? Kwa hiyo ndio hapo napokazia, kwa sababu Mungu pia huwa anasema kupitia wahubiri. Sasa imagine mhubiri jana alikuwa mahali moja na mchepuko fulani, alafu leo anakuja kusimama kutuhubiria. Jamani, kuna Mungu kusema na sisi hapa au habari zetu tuondoke zetu, si ndio? Kwa hiyo ni lazima mhubiri kama mhubiri kwanza, yani kuwe na connection na Mungu. Na sometimes unaweza ukaandaa notes, sawa, notes ukaja nazo mpaka hapa, lakini utakachohubiri ni tofauti na ulichoandaa hapa. Kwa nini? Unachohubiri ni kutoka wapi? Kwa maelekezo ya Mungu. Yamkini Mungu alitaka uhubiri hiki, lakini kuna kitu kimetokea hapo muda sio mrefu kanisani, na anaamua kubadilisha ujumbe. Kwa hiyo wewe kama umekariri hapa lazima nipite humu humu, maana yake kile ambacho Mungu anataka kusema umekipitisha. Na ndio maana jamani, tuombee, tuombee, tusiwalishe matango pori, kwa sababu maisha yenu na mwenendo wenu unategemea na kitu gani mmekula. Sasa mmekula nini na jinsi gani mmetuombea, ili kusudi tulete kitu ambavyo kutoka. Sasa hii njia ya mhubiri kupitia mhubiri. Sasa mimi nazungumza hapa viashiria ambavyo vitakusaidia kiwepesi sana kujua Mungu anasema na mimi kwa namna hii. Na kwenye mahubiri yoyote yale, ukiwachukua watu watano kwamba aisee, hivi leo wewe kwenye mahubiri ya leo umepata kitu gani? Ukawachukua chemba, utapata vitu tofauti tofauti. Aliyehubiri mtu mmoja amesema maneno yale yale, lakini katika kupokea kila mmoja amepokea tofauti. Kuna aliyepokea aisee, mchungaji leo alikuwa amevaa tai imekaa. Jamani, mchungaji leo suruali yake hajanyoosha vizuri, pia na yeye ametoka nalo hilo. Jamani, mchungaji leo amesimama muda mrefu mno mpaka amekuchosha, naye ametoka nalo hilo. Jamani, kwenye mahubiri ya leo Tumechelewa sana kutoka mpaka saa 10, naye ametoka nalo hilo. Jamani, mama mchungaji leo ile makeup yake imekaa kushoto, na yeye ametoka nalo hilo. Kwa hiyo watu wanatoka na vitu tofauti tofauti. Haleluya. Lakini wewe kama umemwambia mchungaji au mhubiri wa siku ya leo, Mungu aje aseme na wewe kupitia mhubiri, hautaona makeup ya mama mchungaji imekaa kushoto.
Amina.
Wewe kweli? Habari za makeup ya kwake. Wewe unachotaka ni neno la Mungu kupitia kwenye kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Jamani, mchungaji huyu naye mweusi mno. Wewe utaangalia weusi wa mchungaji. Wewe utaangalia neno la Mungu kupitia kwenye kinywa cha huyo mchungaji mweusi. Sawa? Haleluya.
Amen.
Sawa. Sasa nataka nikueleze viashiria vichache ambavyo utavipata kama ni Mungu anasema na wewe kupitia huyo mhubiri. Na haijalishi anahubiri aidha Jumapili au kwenye Sunday school kama hii au Jumatano, popote pale. Alafu sometime, na hata kama sio wakati wa mahubiri, unajua usikae kumsikiliza Mungu wakati wa mahubiri tu. Anytime. Sawa? Anytime. Siku moja nilipangwa field maili moja kanisa la AIC pale kwenda kuhubiri kwenye ile kanisa. Nilipangwa chuoni kwenda kufanyia field pale kuhubiri. Na katika ujumbe wa kwenda nao nilifunga siku kadhaa, lakini bado frequency haijanasa kwamba ni ujumbe gani. Sawa? Lakini siku tunapiga kifusi hapa. Tumepiga kifusi, tukaenda pale kwenye mwembe wetu pale. Watu wakaanza kutupia vile vyao. Mimi nipo kwenye ratiba zingine. Mimi nimekaa pembeni tunapiga story. Nilipata ujumbe pale pale kutoka kwa mchungaji Chuku wa kwenda kuhubiri maili moja. Lakini hata mchungaji Chuku yeye mwenyewe hajuagi kwamba alipitishiwa na Mungu ujumbe wa mimi kwenda kuhubiri maili moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi nimepiga zangu nifunga huko, lakini ujumbe nimekuja kupatia hapo kwenye kifusi. Kwa hiyo kama nikisema kwamba bwana mimi nimefunga hapo kwenye kifusi tena, naomba tu uzuru. Kwa hiyo ujumbe nisingeupata.
Amen.
Kumbe ujumbe wangu ulikuwa kwenye kifusi, baada ya kupiga kifusi nimekaa nimetulia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujumbe wa Mungu hapo unathibitika.
Amina.
Unajua, yaani mhubiri unajua, yaani ukiwa umebeba ujumbe wa Mungu unathibitika.
Amen.
Na kweli unathibitika. Sasa kiashiria kwako wewe ambaye unasikiliza mahubiri na unategemea Mungu kuzungumza nawe kupitia mahubiri. Ishara mojawapo na ya muhimu kabisa ni hii. Utahisi kana kwamba mhubiri anazungumza maisha yako. Utahisi mhubiri anazungumza na wewe binafsi. Yaani kana kwamba kwenye ibada mko wawili, wewe na yeye. Na anazungumza vitu ambavyo au hivi au hizi habari kuna mtu amemwambia, au mimi mwenyewe niliongea naye, au huyu mchungaji vipi, mbona si anasema mambo yangu tu. Ina maana wengine waone bwana anasema ananisema mimi tu. Haleluya. Sio mchungaji au mhubiri anakusema wewe, ni Mungu anasema na wewe. Ni Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo ni ishara moja ambayo ni ya muhimu sana ya kuondoka nayo, ya kwamba katika mahubiri unaposikia ujumbe ambao unakuhusu wewe moja kwa moja, jua ni Mungu anasema na wewe. Sasa kwenye hili lazima uwe fair. Uwe fair. Yanaweza kawa ya kukufurahisha, yanaweza kawa ya kukuudhi. Hayo yote lazima uyapokee. Unaelewa vizuri? Yanaweza kawa ya kukufurahisha au ya kukukaribisha. Yote lazima ufanye nini? Lazima uyapokee. Na ndipo hapo sasa unakuta watu wengine wanaingia ugomvi na mchungaji au mhubiri kwamba yeye anaenda kunisema mambo yangu kanisani, na yamkini kumbe mama hata hayajui. Sawa? Tunaelewana vizuri?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na mimi binafsi huwa sipendi sana kujua mambo ya washirika direct kutoka kwa watu. Kwa sababu gani? Sometimes Mungu anaweza akaleta ujumbe wa kukemea jambo fulani ambalo linamhusu mtu fulani, lakini ndani yake kama una taarifa za huyo mtu fulani, na Mungu anapoleta ujumbe kukemea kuhusu jambo fulani, unasema sitaonekana kana kwamba mimi namsema. Lakini kama hujui, tunasema unabwaturura tu. Unafanya nini? Unalibwaturura tu. Na unakuwa na confidence kwa sababu unajua sina ninayemsema. Hakuna ambaye atakwazika, mimi nimehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa likija zuri nipokee. Likija ya kukwaza nipokee, kwa sababu ni uponyaji. Sasa kushupaza shingo hiyo ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia ujumbe mwingine au kwenye ujumbe wa kuhubiri hapo utapata suluhisho au majibu ya kitu kilichokuwa kikutatiza au kutafuta majibu yake kwa muda mrefu. Utapata suluhisho kupitia mahubiri yale yale kuhusiana na jambo ambalo ulikuwa ukitafuta kwa muda mrefu. Na muda mwingine unaweza ukawa unahubiri kuhusiana na kitu fulani, lakini ghafla kama Roho wa Mungu anakudivert, yani anakupindisha fulani hivi kwenye ujumbe, unashangaa umeingia pengine, kumbe kuna mtu anasema naye kwenye hiyo engo, na baadaye unarudi kwenye kile ambacho unatikika nacho. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa active, kupokea kile ambacho tunategemea kupokea. Na ukija kanisani, tegemea kupokea kutoka kwa Mungu, na usije kanisani kwamba mimi wanione wasije wakasema mbona siku nyingi sijaonekana. Sawa? Utakuwa umekuja ubaya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja tulikuwa mahali fulani, mhubiri akawa amehubiri ujumbe fulani. Baada ya kutoka ibadani, mimi tukiwa na huyo mhubiri, akaja jamaa fulani, jamaa mbavu, sema mbavu, unanielewa? Jamaa fulani mbavu, yaani giant fulani, giant. Akaja bwana pale tulipokuwa, lakini alikuja katika sura ya shari, na neno alilolisema alimwambia yule mhubiri, mambo ya kunisema sema madhabahuni naomba iwe mwisho. Mambo yangu ya mtaani yaishie huko huko, na mimi waga siwachelewashi, nitakubamiza. Haleluya! Jamaa mambo kweli. Amesema waga hajachelewashi, nitakubamiza. Na muda huo nimeshamkuja dogo moja kwa nguvu ya kutosha, hapo mhubiri nakupata. Nitakupatia onyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alishusha ujumbe wa kumhusu yule jamani kama alivyo, lakini yule jamaa hakujielewa kwamba Mungu anataka nisaidie, na badala yake akamtazama aliyekuwa anahubiri kana kwamba amezisikia habari zake mtaani na amekuja kuzisema kanisani. Sasa hapo inakuwa ni shida juu ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtuombee sisi tusije tukananiwa huko, sawa? Kama sisi tunasema pia ambayo Mungu ametuelekeza hapa. Sasa kwa kumalizia, Matendo sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 39. Matendo sura ya 8 mstari wa 26 mpaka mstari wa 39. Hapa tunakuta habari ya towashi na nani? Towashi na Filipo. Sawa? Towashi na nani? Towashi na Filipo. Hebu mama tusomee hapo kama umefika.
Matendo sura ya 8 mstari ule wa
26 mpaka 39.
Matendo 8.
Matendo 8:26 mpaka 39.
Biblia inasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yanakuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Na ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu towashi alikuwa akisoma chuo cha nabii nani? Na ni Isaya hii hii ndio kwenye humu Biblia. Sawa? Lakini katika kusoma kwake kuna mahali akawa hapaelewi, na akawa anatafuta namna ya kuweza kupaelewa. Na kwa neema ya Mungu, Roho wa Mungu akamtuma Filipo aende akamsaidie kutafasiri kile ambacho alikuwa akisoma mahali hapo. Na Filipo baada ya kufika pale na akamwelekeza, hapo inahusu hivi, hapo inahusu hii. Na hatimaye yule ndugu akakubali kuokoka na kilichofuata akabatizwa. Kwa hiyo Mungu anapoweka ujumbe ana maana yake baada ya kutii kile ambacho Mungu amekiweka kwenye ujumbe, na hatimaye tunaona huyu towashi anampokea Yesu kwa maana ya kuokoka, lakini na anakubali kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi Mungu amekuwa akisema na sisi mara nyingi sana katika mambo mengi sana, lakini kwa kuwa tunachukulia poa, na kule ambapo Mungu anapokutaka kuona kuwa mwisho hatukufikii. Sasa kutokea hapa kwenye huu ujumbe na hili neno, nina imani itakuwa imetufungua kwa sehemu kubwa, na hatutachukulia haya mambo kawaida, na tutazidi kuona matokeo kutokana na ufahamu ambao tunazidi kuupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ninatamani wiki inayokuja kuanzia Jumatano, kuanzia Jumangapi? Kuanzia Jumatano tupate shuhuda, tuanze kupata shuhuda juu ya watu ambao Mungu amesema nao kutokea kwanza kwenye hiki kipengele cha neno. Kadri tunapozidi kwenda, Mungu atazidi kujifunua hatua Hatua kwa namna kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Naomba wimbo wa kuabudu, praise band madhabahuni. Tutakuwa na maombi kidogo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili na kwa kipengele hiki cha jinsi ambavyo amejifunua kupitia neno na kumsihi akajifunue kuanzia mahali hapa kwenda mpaka Jumatano na Jumapili, tuje na shuhuda ambazo Mungu amesema nasi kwa njia hii ya neno.